Praise the Lord viewers, na washukuru wote. Karibu sana kwa Msingi Thabiti, kipindi ambacho kinatufundisha mambo ya maadili ya jamii na kuweza kuisimika katika mpangilio wa Mungu. Kwa hivyo asante sana kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, na leo tutaingia kwa part 2 of kutokuwa mwaminifu, nayo itaweza kutujenga katika undani wa maelezo haya. Kwa hivyo kabla tujaingia, nataka niombe na tuanze. Baba, nakushukuru kwa neema yako ya mafundisho, na hivi leo ni wewe Mungu kwa uwezo wake Roho Mtakatifu utaweza kuguza mioyo na nafsi zote ambazo watasikiza ujumbe huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. So wapendwa, nataka leo tuingie kwa kutokuwa mwaminifu part 2. Kutokuwa mwaminifu ilianza wiki iliyopita na tuliweza kusoma mambo mazuri yaliweza kutubadilisha. Nashukuru wote wale wamekuwa wakifuatilia, na tulikuwa na ujumbe ama wa kichwa ni 1 Kings chapter 11 verse number 4. 1 Kings chapter 11 verse number 4 ambayo inasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Na tuliweza kuelezea kwa upana, tukaona ya kwamba Sulemani alikuwa anamtii Mungu na hata akapewa hekima ya kuweza kuendelesha uongozi wake katika nchi ya Israeli, na alionywa pia na Mungu akamwambia, usifuatishe namna ya watu wengine kuoa bibi wa mahali pale. Lakini tunaona ya kwamba yeye akaja akawa ametajirika kiwango kuwa akaona atumie utajiri wake kwa njia mbaya. Aliweza kuoa wanawake wengi sana na many concubines, na tunaona ya kwamba waliweza kumgeuza moyo wake ukamuondoka kwa Mungu, na tunajua kile kilifanyika maishani mwake. Kutokuwa mwaminifu ni kumaanisha wakati umekosa kufuata maagizo yake Mungu na unafuata maagizo yako wewe ama ya dunia ya ulimwengu huu, basi hiyo utakuwa umeasi Mungu. Na tunaona this lesson inatufundisha ya kwamba watu wote wanapozaliwa wanazaliwa katika roho ya kutoamini. Kwa hivyo watu wakizaliwa wanazaliwa katika roho ya kutoamini, na ndipoza Mungu anaingia kati, mtu anaokoka na anaanza kufuata maagizo yake Mungu. Ya pili, tunaongozwa kwa njia ya kutotii bila kujua. Na ya tatu, tukaona tutafanyaje ili tusiendelee kuasi. Na vile nilivyosema, tutakuja kusoma kuhusu vipengele ama stages, hatua zile ambazo mtu ikiwa na anatoka kwa Mungu, zile steps ambazo anapitia. Na hizo steps tukishasoma, wewe mwenyewe utaelewa, ujue ya kwamba uko kwa stage 1, 2, 3 na vile unaweza kutoka ndani upate kufuata maagizo yake Mungu. Na of course ya nne ni uponyaji. Hiyo uponyaji ndio tutakuja kufanya mwishowe. Na tuliangalia tukaona ni nini maana ya kutoaminika. So tuliweza kueleza maana yake is a person who is not faithful, ni mtu ambaye sio mwaminifu. Na tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu, na Mungu akikupatia maagizo yake anahakikisha ya kwamba ameyatimiza kulingana na vile amesema. Na tukaona sasa wewe ukikosa kumtii Mungu, sasa unakuwa sio mwaminifu na wewe sio mtu wa kuaminika. Ya pili, maana ya kutoaminika ni kwamba you are a person who is not committed ama devoted or consistent with the things of God. Wewe sio mtu ambayo umeweka bidii na kuweza kufuatilia maagizo ya Mungu. Alafu ya tatu tukaona maana yake ni kwamba you are self-centered in your thinking. Kwa hivyo kila kitu unachowaza unajiwazia wewe mwenyewe. Kwa mfano unaweza kusema, what do I gain from this? Na ukiona ya kwamba sio kitu wewe mwenyewe unaweza kupeana kwa wengine, inakukataza ama inakunyima hiyo nafasi. Na kumbuka kwamba Mungu anasema Anapokubariki wewe, sio wewe anabariki tu, lakini anakubariki ili wewe uwe wa baraka kwa wengine. Naye kupitia kwako unakuwa wewe ni wa msaada kwa wengine. Alafu na number 4, na hii inaweza kufanyika kwa mtu wowote. Hiyo ndio tukaona ya kwamba mtu wa kutoaminika ni mtu ambaye anaweza kuvunja maagizo yale ambayo ameyapokea kutoka kwa Mungu na hata kupitia kwa viongozi wake. Na sasa kitu kimoja hapa nataka kusema ya kwamba je, wewe ushawahi kuwa na rafiki ule ambao unamwamini sana? Huwa nasikia watu wakisema ya kwamba huyu rafiki yangu ama this boyfriend of mine nilikuwa ninamwamini kabisa, lakini nilipopata ako na mke mwingine na watoto, alinivunja uaminifu wangu kwake. Kwa hivyo sasa alimvunja uaminifu wake, so he cannot be trusted anymore. Na kwa hivyo sio vile alikuwa anamwamini. So ushawahi kufanyiwa hivyo wewe mahali hapo huko, ama mke wako ashawahi kufanyia hivyo, ama kule kazini ushawahi kuamini mtu ukamwachia uongozi, ukaenda safari, ukarudi ukapata ya kwamba amebadilisha the whole company, amewabadilisha, amekuwekea misumari ya kwamba ukionekana hata kwa gate usiruhusiwe kuingia ndani, na wewe ndio ulimwandika na huyo ndio alikuwa anakufuata. Na nyingine, je, ushawahi kufanywa hivyo kanisani? Wewe ndio head pastor na yule ambao ulimulete ukamuinua ukamweka anakufuata, anakubomoa, unapata kwamba ameharibu kila kitu na anang'oa kanisa lote, anaenda na kuacha hivyo. Kama ishafanyika kwako, basi utaweza kutuendelea kusikiza pamoja nasi tupate kuona hii mambo inafanyika namna gani. Na tumesema ya kwamba mwishowe inaweza kukosa kuwa leo ama next program, ya kwamba tuangalie hatua zile kitu kama hicho kinachukua, na pia wewe unaweza kujiangalia ndani uone ya kwamba ni nini pia wewe ulifanya ambacho kimesababisha pia wewe ufanyiwe hivyo. Hizo vitu zote tutaweza kuangalia in our last episode hapa, na itatuweza kutusaidia sisi zote pamoja. So program yetu ama kichwa chetu ni kutoaminika, kutoaminika. So tunaweza kuangalia Exodus chapter 20 verse number 14. Neno la Mungu linasema, you shall not commit adultery. Mungu amesema usizini. Okay? Na sasa hapa unapata kwamba wife and husband ambao wanaaminiana, mfano mmoja ndio hiyo nimepeana ya kwamba alikuwa ameamini mume wake sana, lakini imefika mahali amegundua ya kwamba sio mwaminifu na amevunjika moyo, na mwishowe ime lead to divorce, na kwa hivyo familia imetengana. Kumbuka mapenzi ya Mungu ni kwamba bibi na bwana waishi pamoja. So kuna ugomvi kati ya bibi na bwana? Yes, kuna ugomvi. Lakini hiyo ugomvi pia Mungu anasema yeye hajashindwa kutatua hiyo shida. Yeye ako tayari kutatua hiyo shida na waunganishe tena nyinyi wawili pamoja mkuwe kama kitu kimoja. Kwa nini? Mungu ana value family. Na through the family ndio yeye anazalisha watoto wake. Anaendelesha familia yake kupitia kwako wewe na mimi. So wakati tunapokuwa na watoto, tunaomba Mungu awasaidie watoto hawa wapate kuwa na maadili mema, na hayo maadili yapate kurepresent ufalme wa Mungu kupitia kwako wewe mzazi, kwa watoto wako, na kupitia kwa watoto wako watu wengi wapate kumjua Mungu. Kwa hivyo Mungu ana kusudi na family, na family ni moyo wa Mungu. Kwa hivyo wewe kama uko hapo na unaona mambo haya yamefanyika, kabla hujakata tamaa, tafuta mshauri. Tafuta mshauri yule ambaye anaweza kukusaidia, anaweza kuona kama ndoa yako itaweza kurudi pamoja. So tukiangalia tena Deuteronomy chapter 30 verse number 19. 30 verse number 19. Kuna kitu hapa nilisema last time ya kwamba tutakuja kukichambua kwa undani kidogo. Deuteronomy chapter 30 verse 19, hiyo ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 19, inasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Hapa Mungu aliweza kupitia kwa mtumishi wake Musa. Watu hawa sasa wanajiandaa kuingia katika nchi ya ahadi, na Mungu akawapatia kumbukumbu ya kile ambacho alikuwa amewaambia hapo mwanzo walipotoka Misri, na anasisitiza ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, na akawaambia, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Kwa hivyo Mungu anawaongelesha wana wa Israeli kabla hawajaenda katika nchi ya ahadi, ya kwamba nimewekea mbele yako uzima na mauti. Kwa hivyo kwa kila mtu mbele yake kuna uzima na mbele yake kuna mauti, kila mmoja wetu. Kwa hivyo sasa ni wewe utaamua kila ambacho unachagua. Lakini ukiangalia hapa Mungu amewaamuria tayari, akamwambia kuna baraka na laana. Basi amewaambia hapo, ameatharisha hapo, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hivyo hii ni sheria Mungu aliweka na ni kumbukumbu juu ya wana wa Israeli ili wapate kufuatilia maagizo haya, na Mungu anashughulika kuhusu uzao wao. Mungu akikuita, anakuita wewe na anakuita akijua kuna uzao kutokana na wewe, na akikuandaa wewe ukamilike ndani mwake, basi uzao wako pia utakuwa umekamilika ndani mwake. Mungu akikuangalia wewe hakuoni tu wewe peke yake, hata ndio anashughulika na wewe, lakini pia anashughulika na uzao wako. Ndio sababu anasema mzazi mzuri ni yule anawachilia urithi kwa watoto wake na watoto wa watoto wake, hivyo generations. So God sees the end, ndiye anaanza kushughulika from the beginning. Kwa hivyo Mungu akikuona, hajakuona tu wewe peke yako, ameona uzao wako mpaka kule mwisho. Alafu ndio sasa anaanza kukuandaa, kwa sababu anajua wewe ukishakuwa umeandaliwa vizuri, kila kitu kile kitatoka kwako kitakuwa kinamtii Mungu. Utakuwa umeangaisha na kunyamazisha na kukamilika ndani mwake, ili sasa wewe utaweza kuleta uzao unaomcha Mungu. Na hapa ndio anaambia mbingu imesikia, nchi imesikia, na matamshi haya ya Mungu amenena juu ya wana wa Israeli. Hayo matamshi hayaendi bure. Ndio sababu neno la Mungu kama amelinena, linahakikisha, linafuatilia na kufuatilia mpaka likamilishe kile alichokisema. That's why in Isaiah 55 anasema, na neno lake halitoki kwa kinywa chake bure, likishatoka halirudi kwake bure kabla halijatimiza kusudi aliyelituma. Kwa hivyo Mungu akituma neno lake, Mungu akishatamka neno lake, hilo neno lina nguvu, lina uweza ya kuweza kubadilisha kila kitu kipate kukua jinsi ilivyokuwa ndani ya moyo wake. Hilo neno lina nguvu za Mungu mwenyewe na linatimiza mapenzi yake Mungu. Kwa hivyo hata ardhi inakubaliana, hata anga inakubaliana, viumbe vyote vinakubaliana hivyo vile Mungu amesema. Nao vinajaribu kukua, kuaminika, kwa sababu vinafuata maagizo yake Mungu. Na hapo ndio naona hapa Mungu anasema itakuwa kuna baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Na tena hivi inamaanisha hivi, kama Mungu amesema ukifuata haya maagizo utakuwa na uhai wewe na uzao wako, hivyo inamaanisha ukikosa kutii hivyo, basi utakuwa na laana wewe na uzao wako. Sasa uende kao hapo vile tunaongea hivi, kuna laana unapitia ndani, kuna changamoto unapitia ndani ambazo unajua kweli hii ni laana ya damu ya ukoo. Kama ni laana ya damu ya ukoo, ujue ya kwamba kuna mambo fulani wazazi wako ama watu wa ukoo wenu hawakuweza kutii Mungu, na sasa hali zote zimewageuka, Zinakuja kinyume na mapenzi ya Mungu. Kimekuja kinyume na mapenzi ya Mungu, na sasa kwa hivyo unatembea ndani ya hiyo laana. So sasa Mungu alikuwa anataka hivi. God wants obedience to his will. Kwa hivyo Mungu anataka wewe na mimi tupate kuwa waaminifu na kumtii Mungu ile kitu ambacho anataka tufanye. Mungu kama amekuagiza kitu, ukifuata utakamilika ndani mwake. So God wants obedience to his will. Mapenzi ya Mungu ndi yale anataka pia yawe mapenzi yetu. Kumbuka ametupa hata jinsi ya kuomba. Anasema, Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu yale yanatendeka kule mbinguni yapate kutendeka pia wapi? Hapa duniani. So wewe na mimi ni ndio vyombo vile ambavyo vinashusha mapenzi ya Mungu kule juu mbinguni yafanyike pia hapa duniani kama vile yanavyofanyika kule juu mbinguni. Kwa hivyo you are very special, you are very important kwa mikono yake Mungu. Mungu amekuchukua kama mwana wake. Mungu amekuchukua kama mwakilishi hodari, shujaa ambaye anawachilia usemi wake kupitia kwako, inapitia kwako, inafikia wengine wale ambao hawajamjua, wapate kuona Mungu akiinuliwa ndani mwako na mwana wake Kristo Yesu akitukuka ndani mwako, na basi watu wakuje kwako na upate kuwapatia maagizo yale ambayo Mungu pia amekupatia. So God wants obedience, na alitaka mapenzi yake yapate kutimia kwao watu wake, wana wake, na ndivyo hivyo mpaka hivi sasa. Na anasema choose life so that you can have long life in him. Kwa hivyo uzima unatoka tu one source. Uzima unatoka kwake Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kwa sababu ya hiyo Mungu anataka hii uzima ni ile ya uzima wa milele, sio ile uhai anakupatia. Kuna uzima ile ni yake, inatoka kwake tu peke yake. So when you choose life, na ndio sababu anasema kwamba wale watakayomwamini atasababisha the rivers of living waters, the rivers of living waters, yaani maji yaliyo na uhai. Kwa hivyo ni yale yako na uhai wake yapate kububujika ndani mwako. Kwa hivyo you will live long in him. As long as unaendelea kumtegemea, unamtazamia yeye, basi yeye anakuwezesha upate kukua na huo uzima, na ni uzima wa milele. Alafu point ingine hapo ni kwamba love God and obey him. Mpende Mungu na umtii. Wakati unampenda Mungu na unamtii, basi vitu vyote vile alisema amevizidishia, amevisababisha vipate kumtambua yeye Mungu aliyeviumba. Na wewe sasa, kama umechagua uhai, kama umechagua kumpenda Mungu, kama umemchagua kumtii Mungu, hapo ndio anasema ya kwamba those who are willing and obedient, wale wako wanamtii na wanamwabudu, then they shall eat the good of the land. Watakula mema ya nchi. If you are willing and obedient, then you shall eat the good of the land. Kwa hivyo Mungu hapa anasema ardhi itakubali na itakukubali wewe. Anga itakukubali wewe kwa sababu unampenda Mungu na unamtii. Kwa hivyo you have chosen life. Umechagua baraka. Umechagua mapenzi yake Mungu. Umemchagua Mungu mwenyewe. Na basi kama ni hivyo, hapa anasema basi na utakula mema ya nchi. Kukula mema ya nchi inamaanisha kama unamtegemea, anakuzingira kutokana na maovu yasikufikie wewe. Sasa kutokana na hali hii, nataka tuelewe hivi. Subject yetu ni kutokuwa mwaminifu. Na kutokuwa mwaminifu inaanza mapema sana. It is a process. Inaanza mapema na it's a process. Na tukasema Baada ya yale ambayo tutasoma leo, tutafika mahali tuanze kuingia katika hatua. Na hizo hatua tukizipitia hazitakuwa hatua za mtu mwingine, itakuwa ni hatua zetu, so that tukisoma tukiona mtu ameanza kuingiwa na yule roho ya kutokuwa mwaminifu, anaanza kufanya hivi. Na kama umeona umeanza kufanya hivyo, uanze kuweka break. Mungu yeye anasema ukitubu, ukirudi, ukigeuka, basi yeye atakuchukua tena. It's like you never sinned. Na anasema dhambi zako anaziweka mbali as east is from the west. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, na yeye vile alisema hivyo alimaanisha na aka complete hivyo na akaweka muhuri wake. Na kwa hivyo sasa ni wewe na mimi tunatakiwa tuchague. Kwa hivyo ni wewe unachagua, ni mimi nachagua, na tunamchagua yeye, na tunakuwa waaminifu. Na wakati tunatembea hiyo safari ya kukua waaminifu, kuna changamoto nyingi sana. Na hapo ndio Mungu anasema wakati tumelemewa, wakati ule tumeshindwa kabisa, wakati ule tunang'ang'ana kutaka kuwa waaminifu, huwa nakuta katika mambo yetu ya counseling, unapata mwanaume anasema sasa we kubaliana na mimi. Ananiambia hivyo, kubaliana na mimi. Anasema hii mambo ni ngumu sana. Hawa warembo ni wengi hapa nje, na mpaka pia mimi nifurahie kabla sijakufa. Na anamwambia, na umeokoka? Anasema kuokoka nimeokoka. Na anamwambia kwa nini unafanya hivyo? Na neno la Mungu linasema usifanye hivyo. Ananiambia hata wewe mchungaji ukiangalia hapa hiyo scripture ananiambia ni Agano la Kale. Na nikimuonyesha ya Agano Jipya anasema lakini kumbuka mimi sio Yesu. Aha. So kuna watu wamekataa, wamekaidi kabisa neno la Mungu vile linasema. Lakini pia neno la Mungu linasema kama unaona ni ngumu, huwezi kuvumilia, neno la Mungu linasema then you repent, you make a decision. Kumbuka hapa Mungu alipatia hao wana wa Israeli, aliwapatia choice. Lakini mwishowe tena akawaambia, lakini naona basi, naona chagua uzima. Kwa hivyo na mimi nakwambia wewe mahali uko hapo, hata kama umeona mambo yamekulemea, umeona ya kwamba imekuwa ngumu kuacha mipango ya kando, unaona imekuwa ngumu, huwezi kuacha hiyo mambo ya kutoroka mke wako ama mume wako, there is a reason. Na ukigundua hiyo sababu, basi utamgeukia Mungu na ukubali, you accept it. Unaona mfano mwingine niliona, wewe umepatikana na mwanaume mwingine. Huyu mwanaume amepata mke wake, kuna mwanaume mwingine, na akimuuliza na anakana. So ukiwa in denial, then ni kama umekataa kuruhusu Mungu aingie katika ndoa yako ama maisha yako, na ili upate kutubu. Kutubu ni kumaanisha umegundua, you have accepted. You have accepted. Umekubali, nimekosea. Ndio sababu tukikiri, wakati tunaokoka, tunakiri, mtu anakiri ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, kwa sababu umekuwa ukitenda dhambi tangu kuzaliwa kwako. Mimi ni mtenda dhambi, na nimeona kwa hiari yangu nimeamua kuacha, kwa sababu kile nimeona katika Kristo, yeye alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zangu, na nimekuwa convicted. Naona ya kwamba nipate kumruhusu aingie ndani yangu, awe Bwana na Mwokozi, awe Bwana na Mwokozi. Kukuwa Bwana inamaanisha taking charge ya mawazo yangu, taking charge ya msukumo wangu, taking charge ya nafsi yangu yote complete, na taking charge hata ya mwili wangu. Wokovu unaanza na roho, unaingia kwa nafsi na inakuja kwa mwili. Kwa hivyo hizo vitu vitatu vyote vinatakasika kila wakati na wakati wowote. Usiniambie ya kwamba roho tu bora ameokoka yeye anaenda mbinguni na hii mwili ni hapa duniani, kwa hivyo ifanye kazi ya dunia hapa. Hapana, hivyo sivyo neno la Mungu linasema.
Even when you go to 2 Thessalonians chapter 5 verse number 23, inasema ya kwamba may the God apate kutakasa roho yako, nafsi yako na mwili wako mpaka wakati ule atakapokuja. Kwa sababu hivi vitu vyote vitatu vinapeanwa kwake Mungu. I surrender everything to you, O God. Yaani unamwachia Mungu kila kitu. Si ulisema ya kwamba utamruhusu aingie ndani ya moyo wako awe Bwana, eh? Awe Bwana na Mwokozi. So kukuwa Bwana na Mwokozi, it's everything. Usiseme ya kwamba wacha mwili ifanye hiyo kazi na roho ndio imeokoka. No, it is everything. Ipate kuwa na Mungu. Na sasa hapo ndio tunasema kutokuwa mwaminifu inaanza mapema. Kwa hivyo kama hiyo kitu ilikuwa ndani ya moyo wako, ilikuwa imenyamaza tu hapo, hiyo roho alikuwa amenyamaza tu hapo, sasa amechochewa na ndiye ameanza kuku overtake, umeshindwa kumdhibiti. So hapa nataka tuangalie scripture ingine ndio uone ile kitu ambayo tumekuwa tukisoma hapo mbele. That is Deuteronomy chapter 30 verse 17 na 18. Nayo inasema, lakini moyo wako ukigeuka usipotaka kusikiza, moyo wako ukigeuka usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi ya kumiliki. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa hautafanya hivyo, ikiwa hautafata neno la Mungu, ikiwa hautalishughulikia hili neno la Mungu, ujue ya kwamba kuna nguvu zitaweza kukuondoa wakati umegeuza. Inasema ukigeuka usipotaka kusikiza, ukikosa kusikiza, basi unageuka. Ukigeuka tu hivi basi umejiondoa kutoka ile wingu la Mungu kukufunika na kukuelekeza katika utimilifu wa mapenzi yake. Kwa hivyo sasa ukigeuka kutoka kwa Mungu, kuna nguvu zingine nazo zinakuvuta, zinakupeleka karibu nazo. Kwa hivyo hizo ni za upate kuasi Mungu. Kwa hivyo utaasi Mungu. Na sasa kama hutaki hivyo, ndio sababu tunasema tafuta mtu yule ambaye anaweza kuwa kama mentor wako. Unatafuta mtu ambaye anaweza kuwa mnafanya accountability. Kama kuna kitu unaona kinaenda kando na mapenzi yake Mungu, mnashiriki pamoja. Na wakati mnashiriki pamoja, mnarekebishana, na nyinyi nyote basi mtaanza kutembea katika utimilifu wa mapenzi yake Mungu. So tumeona hapa, ikiwa utageuka, basi hautaishi siku nyingi. Kuna watu wengi wamekufa before their time. Kuna watu wengi wamepoteza maisha yao hata kama wako wachanga, hawajakamilika katika kuishi kwao. Kwa hivyo sisemi ya kwamba ni wote, lakini most of them. Kuna wale ambao wangeishi lakini hawakuweza kuishi kwa sababu ya mambo kama haya. So ningependa tena tukubaliane hivi. Mungu aliweza kuambia wana wa Israeli kama nchi na mbingu, or mbingu na nchi zimesikia. Na hizi vitu pia ambao ni viumbe vile vimeumbwa, nao vinamtii Mungu. Na wakati vimelemewa kabisa na wewe na mimi, kwa sababu Mungu alisema in Genesis chapter 1 verse number 26 akasema, and you shall have dominion, na mtakuwa mnatawala. So sisi wanadamu tumepewa uwezo wa kutawala viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu. We have dominion over creation. Neno la Mungu linasema we have dominion over the fish in the sea. Tuko na dominion over the firmament, the birds in the air. Tuko na dominion over the vitu vyote viko hapa ardhini. Kwa hivyo wewe mwanadamu una huo uwezo, the ability kuvitiisha chini ya mamlaka yake Mungu. Sasa Vitu hivi pia viliweza kusikia Mungu akisema ya kwamba tusipomtii yeye Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi na hizi vitu vyote viliomo. Ukisoma Psalms 24 inasema the earth is the Lord's and all that is within it. Tusipotii Mungu, hivi vitu pia vinainuka kinyume. Na ndio tunaona hapa, tukiendelea kusoma hapa inasema nature will work against you. Wakati sasa umekataa kumtii Mungu, Mungu amekupatia nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya nne, upate kutubu na kurekebika. Ukikosa kurekebika, sasa ardhi yenyewe inachukua nafasi, anga inachukua nafasi, viumbe vyote vinachukua nafasi na vinaanza kwenda kinyume na wewe na kuishi kwako. Maisha yako yanaanza kuwa magumu. Nataka niwaonyeshe tu mifano. Nitawaonyesha mfano mbili tatu hapa kwa Biblia, tuone ya kwamba vitu hivi ni ukweli, vinaweza kukugeuka. Nilisikia kuna msemo mwingine unasema ya kwamba hata nyani mahali huko msituni, huko kwa forest, inafika wakati hata ile matawi anajua akishikilia kila wakati na wakati wowote, wakati anaruka kutoka mti kwenda kwa mti mwingine, inafika mahali pengine inamkataa na inateleza na mpaka afe, mpaka kitu kiende mrama. So kwa hivyo wakati ukifika, when now things have changed, ardhi na viumbe vyote vinakugeuka. Nataka nikuonyeshe mfano ilifanyika in the Old Testament. Let's see some examples. Joshua chapter 10 verse 11 to 15. Joshua chapter 10 verse 11 to 15. Inasema hivi: kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa kuteremkia Beth Horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe kubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hao mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Kwa hivyo Mungu anasababisha viumbe vipate kugeuka kinyume na watu. Kwa hivyo watu wale ambao wamemkataa, naye viumbe vinajua wewe umemkataa muumbaji, nao vinainuka vinataka kwenda kinyume na wewe. Na kwa hivyo tunaona hapa, this is Israel ambayo ilikuwa inapigana na wafalme watano walikuwa wamevamia nchi ya Israeli. Na tunaona sehemu nyingine Joshua alikuwa anaomba Mungu aingililie kati. Na tukaona kuna siku walikuwa wanapigana na vita vilikuwa vimeshika moto kabisa, na mpaka Joshua akaamuka akasema, Mungu, mimi ninasimamisha jua, ninasimamisha mwezi mpaka kazi hii ipate kuisha, nimalize kazi ya kupigana na Wagibeoni. Na Mungu aliweza kufanya hivyo, vikaweza kusimama. Lakini tunaona ya kwamba katika hali ya vita, kama hauko na Mungu, unakuta kwamba vita vinakulemea, kwa sababu huwezi kupigana na wana wa Mungu, wale Mungu ambaye amewekelea mkono wake juu yao na upate kushinda. Lakini kila wakati wana wa Israeli waliweza kumwasi Mungu, Mungu aliwaruhusu wapate kushindwa ili wakumbuke, wapate kumgeukia Mungu. I was listening to one of man of God anasema kwamba watu, kama unataka kufanikiwa sana, ruhusu maadui wakuvamie. Wakati maadui wanakuvamia, unamtorokea Mungu. Ama kama ulikuwa umekaa sana bila kuomba, uovu ikikufikia ama maadui wakikuvamia, sasa hapo utajikuta kwamba unakimbilia Mungu. Na ukikimbilia Mungu unamjua kwa undani, kwa sababu unaenda kama uko moyo wako uko na shauku sana, unataka usaidizi, unataka msaada kutoka kwa Mungu. Na Mungu naye ni mwaminifu. Mungu yeye alisema hata kuacha ama hata kutupa.
Tunaona right from the beginning. Tunaona hata wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, waliweza kumlilia, na alipomlilia sana akasikia, Biblia inasema akasikia kule juu mbinguni, na akaweza kuinua mtu, akainua Musa aende kuwakomboa kutoka Misri na wapeleke katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo Mungu, hata kama hivi leo tunapozungumza hivi, wewe kama umemkosea Mungu, wewe kama ulikuwa unaona Mungu amekuacha, wewe kama ulikuwa umeona Mungu ako mbali na wewe, leo hii nakwambia usikate tamaa. Mungu hayuko mbali na wewe, ni wewe ulienda mbali na Mungu. Lakini ukiamua tu kumrudia, vile neno la Mungu linasema katika Yakobo 4 mstari wa 8, nasema nikaribie mimi na mimi nitakukaribia. Kwa hivyo sasa wewe mkaribie Mungu. Mungu ako tayari, mikono yake imefunguliwa, amefungua mikono yake, anataka kukukumbatia, lakini wewe hujaona. Unatoroka kutoka kwa haki yake Mungu. Mungu anakutaka wewe, Mungu anataka hiyo ndoa yako, Mungu anataka watoto wako, Mungu anataka hiyo jamii yote apate kuwashughulikia ili wapate kuokolewa, na wewe utakuwa chombo kile ambacho Mungu atatumikia kuweza kuhamasisha neno lake kwa watu wote wale ambao watakuona. Kwa hivyo kama uko na changamoto na ndoa yako, kama wewe sio mwaminifu, hujakuwa mwaminifu kwa muda mrefu sana, leo hii nakuhakikishia kwamba kama ulikuwa umeshindwa, tafuta msaada. Tafuta msaada ili tupate kukuelekeza jinsi utakavyofanya na Mungu apate kufanya kazi ndani mwako. Kwa hivyo usikate tamaa, hiyo ndoa yako inaweza simama. Usikate tamaa, mnaweza kurudiana tena, muishi kama vile Mungu alikusudia tangu mwanzo. Kwa hivyo tunaona hapa katika Beth-horoni, hapo Bwana alipoachilia mawe, mawe iligonga watu, ikaua watu wengi sana. Watu wengi sana walikufa. Kwa hivyo nature can work against you. Na wewe ambao umemwasi Mungu, ukiona vitu havifanyi kazi, ukiona vitu havinendi sawa sawa, ujue ya kwamba kuna kitu unatakiwa kujua na urudie Mungu, na Mungu naye apate kukurudia. Na ingine tena nataka kukuonyesha, na hiyo ni Hesabu, that's Numbers chapter 16 verse 32 to 34. Hii nayo inasema nchi ikafungua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakaangukia shimoni wakiwa hai, nao nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mule mkutanoni. Nchi iliweza kufunguka na kumeza hawa watu kina Kora. Tunaona hapa, this is a lesson inahusu kuasi. Kuasi viongozi. Tumesema ya kwamba kiongozi amekuamini wewe, unafanya chini ya mkubwa wako, na inafika mahali unaanza kumuasi kwa sababu umejihisi ya kwamba umejua zaidi ya yeye. Uende kawa unafanya chini ya kiongozi wako na unaona mambo mengi wewe ndio unafanya na yeye haelewi, na unaanza kujiona wewe ndio unajua kuliko yeye. Kuna kitu kingine kinafanyika katika uongozi, na ndio sababu tunasoma mambo ya kutoaminika. Sasa wewe ukiwa chini ya huyo kiongozi na unaona wewe unajua kumuliko, hiyo sio kitu kigeni. Hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba wale wote watakaye muamini na wanaamini ile ishara na miujiza anafanya, na akasema ya kwamba mtafanya hata zaidi. Greater works shall you do. Kwa hivyo ni kitu kiko, na anasema ya kwamba na mwalimu akifundisha wanafunzi, labda mwalimu yeye alikuwa PP1 ama whatever, alikuwa maybe alimaliza tu form 4 na akakufundisha wewe ukaenda university, haimaanishi ya kwamba now you are better than him, kwa sababu yeye bado anabaki kuwa mwalimu wako. Na sasa kama wewe umekuwa zaidi, usimdharau. Ukimdharau, basi hapo utakuwa unajidunisha katika level yako ile ambayo umefika, na wewe watu wataanza kukudharau.
in that capacity mahali wewe uko. Kwa hivyo hizi ni vitu vinaenda kulingana na vile wewe mwenyewe umefanya. Na that's why we are insisting here. Unaona hapa inasema, na hii fundisho la kutotii ama kutoamini, kutoaminika, inasema this is a lesson on rebellion against Moses. Musa ndiye alikuwa anawaongoza na wamefika mahali Kora ameona ya kwamba yeye ni bora kuliko Musa. So Kora akachukua watu kina Dathan na Abiram na akachukua watu wengine hapo, they were I think 250, watu 250. Wakakuja pamoja wakaanza kwenda kinyume na Musa. Nakumbuka neno la Mungu linasema ukienda kinyume na kiongozi wako, hii inamaanisha ya kwamba umeenda kinyume na Mungu yule aliyemuweka kwa uongozi. Kwa hivyo hii ni kitu hakionekani, lakini hivi ndivyo ilivyo. Kitu kinashangaza, maybe siku moja tutakuja kuongelea. Kitu kinashangaza ni kwamba kuna sheria zinaongoza uongozi, na ukipinga hizo sheria, hata kiongozi hasipokudhulumu wewe, sheria zenyewe zinafanya hiyo kazi. Kwa hivyo katika hii sheria hapa tunaona ya kwamba alikuwa anapinga kina Kora na Dathan na Abiram na hawa 250 conspirators wanaenda kinyume na Musa. Musa alifika mahali akasema, sasa mimi Mungu hapa nimeshindwa. Na tunaona ya kwamba ardhi hii inafungua kinywa chake na inameza watu wote wale ambao walikuwa wanampinga Musa. Kwa nini ilifanyika hivyo? Ilifanyika hivyo kwa sababu uongozi unatoka kwa Mungu. In fact, unasema leadership ama authority inatoka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mtu wowote ako katika uongozi, kuna kitu, kuna sheria inamtetea. Na kwa hivyo wewe ukiwa chini yake, hata kama yeye ni mbaya namna gani, tafuta njia ya kuweza kujua how to deal with him or her. Hata kama ni mbaya. Kuna wengine wananiambia, pastor bwana, huyu hakaliki, mtu hawezi kukaa chini yake. Ndio, but what does the word of God say? Tukiamua kupuuza neno la Mungu, mimi ninajua kwamba neno la Mungu huwezi kulipuuza. Unaweza kuepukana wewe mwenyewe. Unaweza kuepuka hiyo nafasi yako. But remember, kama wewe ulianzisha mambo ya kuasi, upende usipende, hiyo roho ya kuasi itabaki kwako na uzao wako. Kama unataka mema kwa watoto wako, usiasi. Wewe unasema ya kwamba bora mimi nimemaliza muhula wangu, ya kwamba wewe utakufa na hiyo ingine inabaki, utakuwa umewachia watoto wako shida. What goes around comes around, whether you like it or not. Judge and you shall be judged. The same measure you judged shall be judged against you. Hizo ni sheria sasa, we can't change them. Wewe pia huwezi kubadilisha the force of gravity. There is no way you can change it. Gravity is gravity. Ni wewe tu ujue jinsi inavyofanya kazi, ndio upate kuambatana nayo, ndio muingiane nayo. La si hivyo, it is a problem. So sasa hao watu wote 250, jamii zao, watu wao na wale ambao walikuwa wameongoza kuasi, walimezwa wote na ardhi, na ardhi ikawafunika. Na wanasema na watu walishtuka, wakashangaa, wakashindwa, huyu Mungu amekuaje, amewafanyaje? Kwa hivyo there are some things that happen. Kuna vingine huenda ikawa vinafanyika kwako, sio kwa kibahati mbaya tu, lakini huenda ikawa kilikuwa kimefanyika katika ukoo wenu, kilikuwa kimefanyika katika lineage yenu, na you did not know. Na ndio sababu tunasema ukitafuta kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika ukoo wenu, utaweza kujua how to deal with it na uanze kuepukana na mambo kama hayo. Na kuna ingine hapo ambayo pia inaleta shida sana nowadays, siku hizi, Nao ni Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18 verse number 24 na 25. Leviticus chapter 18 verse number 24 na 25. Inasema, msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Tumeona hapa ni Mungu anapeana instructions. Kwa kila kitu kipya Mungu anafanya, anapeana maagizo. Na ndivyo hivyo wakati tunaoana ama unaoa ama unaoleka, kunatakiwa kuwe maagizo. Huwa tunafanya counseling ya couples na tunapata kwamba kila mmoja akioa ama ule wa kuoleka ako tayari na matarajio yake, anataka kuona kwa mwenzake, na yule mwingine pia ako na matarajio yake, anataka kupokea kutoka kwa mwenzake. Lakini wakianza kuishi pamoja, wanagundua ya kwamba none of those inafanyika. Na kwa hivyo unakuta kuna watu wawili wamevunjika mioyo na wanaishi kama bibi na bwana. Sasa kwa hivyo hakuna kuelewana, hakuna kusikizana, hakuna kitu kinaendelea, kila mtu amenuna na kila mtu amekasirika na mwingine. So kwa hivyo unapata ni vigumu sana kwa hao watu kuweza kuelewana. Na ndio tunaomba hivi, it's good kama unataka kuoa ama kuoleka, huyo mwenzako unamwambia let's go for premarital counseling. Premarital counseling inaweka hizi vitu wazi, inakufanya upate kuelewa ni nini kinafanyika kule kwa ndoa. Kuna watu wengine pia wametoka katika familia whereby the family was dysfunctional, na unapata kwamba bibi anapiga bwana kila wakati, ama bwana anapiga bibi mara, mara kwa mara, na watoto wote wametazama, wamesema kama ndoa ni namna hii, fujo fujo fujo, mimi sitaoleka ama sitaki kuoleka, na inakuwa hivyo. Lakini kama unapitia through premarital counseling, then tunaweza kuchambua hizi vitu pamoja. Tunaweza kuona itakuwaje ikiwa utataka kuoleka ama kuoa na wazazi wako walikuwa ni watu wa kupigana kila wakati, wa kukunywa pombe, wanararuana ama mmoja ameua mwingine, na hiyo isizuilie maisha yako kuendelea. Hiyo ndio hakikisho nakupatia leo hii ya kwamba kama umekuwa umekata tamaa, hautaoleka kwa sababu ya kile uliona wazazi wako wakipitia, hiyo nakwambia look for us. Ukipiga hata hiyo namba iko hapo chini, kuja tukae chini na wewe, tutaweza kuona where did they go wrong ama where will you pick up from, na wewe upate kuwa na maisha yako. Kumbuka Mungu ameumba kila mmoja wetu peke yake. Hata kama ulizaliwa in that family, circumstances ya familia hiyo isikuzuilie wewe kukula ama kukua na the best of what God alikuwa amekupangia. Kwa hivyo all is not lost. Haijalishi, the most key factor here ni kwamba umjue Mungu, na huyu Mungu ukimjua, yeye ataweza kukuelekeza ili upate kukamilika. God is not biased. Is not a respecter of persons. Haijalishi umezaliwa wapi. Uende kawa umezaliwa kwa familia wote ni walevi, uende kawa umezaliwa katika familia wote ni wachawi, uende kawa umezaliwa katika familia ambayo hawana mwelekeo. Kwa Mungu it does not matter. Kila mmoja wetu amezaliwa kipekee na amezaliwa na destiny yake na amezaliwa na mipangilio mikubwa sana Mungu amempangia. Kwa hivyo all it needs Ni wewe kujielewa na upate kujua na uelewe ya kwamba ni nini Mungu anataka kufanya ndani ya maisha yako. Kwa hivyo we'll be able to share, na utaona kwamba Mungu atakuonyesha njia ya kuweza kupita. Now, tulikuwa tunazungumza kuhusu mambo hayo. Ni mambo gani hayo? Msijitie unajisi katika mambo hayo. Msijitie unajisi katika mambo hayo. Kwa hivyo kuna mambo yalikuwa yakifanyika na Mungu akaweka mikakati, na hiyo mikakati aliweka ni kwamba ipate kutusaidia hata hivi leo. Na hapo ndio naona chini hapo inasema yatapika wenyeji wake na kuwatoa. So this is about immorality. Hii ni mambo ya usherati. Mungu ameeleza hiyo chapter yote kuhusu mambo ya usherati. Ameongea kuhusu brother and sister, msilale pamoja. Ameeleza kuhusu boys wasilale na their aunties, their cousins, their close relatives. Imeelezea kuhusu bwana usiende ku mipango ya kando, ile ambayo tunasema ya kwamba hiyo ni kawaida, sio kawaida. Wengine wanafanya kurep na vitu kama hivyo. So wanasema hivi vitu vyote vinaleta unajisi katika maisha yako. Kumbuka hivi, kila wakati umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu amesema hautaishi sana. Unakatisha uzima ama uhai wake kwa maisha yako. Kwa hivyo kila wakati unalala na mtu mwingine kando na sio yule Mungu alikupangia kwa sheria, kisheria, that is marriage. Marriage ni sheria. Kama unaenda kando ama mipango ya kando, kama mume wako alikuwa anaenda akuwa na mpango wa kando, na we mama ukasema pia we lazima ndio ulipishe kizazi, pia utakuwa hapo umeenda kando. Kumaanisha hivi, huyu mume wako unaweza kufanya namna gani ndiye aone kila ambacho anafanya ni makosa? Neno la Mungu hili linasema hivi, kila wakati ukienda kando unapofisha maisha yako. Every time you go astray, unakatisha siku za maisha yako. Na kumbuka, kulingana na neno la Mungu, hao watu walikuwa wakipatikana wanauawa. Kwa sababu hii ni sheria, inamaanisha when your days are getting shorter, inamaanisha siku moja pia ukipatikana utauawa. Hiyo that's what it means. Lakini neema ya siku hizi imekuwa kubwa kidogo. So unaweza kuepuka 1 year, 2 years, 4 years. Lakini remember, at the end of it all, utamalizika na kukufa. So anything kinyume, anything outside neno la Mungu, kila ambayo umeasi neno la Mungu, in short, ni mauti. So mafundisho haya ni ya kutufanya turudi, tumrudie Bwana na tuanze kuomba msamaha. Tumesema ya kwamba tunataka tukuje tuanze kuangalia hatua. Hizi hatua tutaanza kuzichambua, tuanze kuona uko stage gani katika ile kuasi ama kutoamini huyu Mungu. Tutaanza kuangalia hizi hatua, na ukiona uko katika hatua number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 or number 6, you have the right again. Mungu ameneemesha sisi tuweze kumrudia na tuombe msamaha na apate kutusaidia. Kwa hivyo katika mafundisho haya nataka nisimame hapo, ndio tukikuja tutaanzia mambo ya hatua. Nilikuwa nataka kuongezea kwamba kutokuwa mwaminifu sio kitu kinaanza tu leo, ni kitu kinakuwa ndani ya moyo wa mtu bila yeye kujua, lakini kinaendelea kuchochewa. Sasa wakati wa hatua zile tutakuja kusoma, ni utakuwa unasema, kumbe mimi nilikuwa tayari nimetoka katika uaminifu, nimeanza kuingia katika stages ya kutoaminika, na hapo ningekuja nitoke nje na mambo yangu yakuwe mabaya. So kwa hivyo hapa inasema, maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee. Kumbuka Sulemani alianza akiwa mwaminifu, lakini kale kakitu kalikuwa ndani mwake. Kwa hiyo miaka yote alikuwa kiongozi, akiongozwa na hekima yake Mungu. Ilifika mahali Akaanza kuacha hiyo hekima ya Mungu, akaanza kutoka nje ya maagizo yake Mungu, na ndio tukaona mwisho akasema ilipokuwa mzee sasa mwisho mwisho wake zake wakamgeuza moyo wake. Kwa hivyo wewe kabla moyo wako haujageuzwa kabisa na uanze kuasi kinyume na mapenzi yake Mungu, tunaweza kusaidiana. Hata mimi huwa naenda nao, naongea na watu na washauri wenzangu pia, wale tunaongea na hao. Kila mtu anahitaji mtu wa kuweza kukaa na yeye na kuzungumza kuhusu maisha yako wewe mtu binafsi na upate kurekebishana. You need accountability ili afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Daudi baba yake alipokuwa anakosea alikuwa akimrudia Mungu na anatubu na anaanguka chini na anamlilia Mungu na Mungu anamrekebisha. Kwa hivyo pia wewe na mimi tuko katika hiyo hali. Wewe unamlilia Mungu, Mungu akuangalie, akutazame. Daudi alikuwa anaenda kwa Mungu anamwambia, nitafute moyo wangu, tafuta moyo wangu, kama kuna kitu kinaleta majuto ndani mwangu, e Bwana uniondolee. Na mimi leo nasema, wewe ambao unanisikiza leo, lilia Mungu, mwambie Mungu, kama kuna kitu ndani mwangu kile kinaniletea majuto, kile nimejaribu kufanya hivi nimeshindwa, kile ambacho hata sielewi nafanya nini, nimejaribu katika akili zangu, mimi nataka nitende mema, lakini moyo wangu umeasi, umekuasi, unanielekeza kinyume na mapenzi yako. Na sasa hapo ukimulilia Mungu, Mungu naye anasema yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Ukimulilia anashuka chini na anaanza kukuhudumia, na anasema anasafisha makosa yako yote, anayaweka kando na anakukumbatia kama mwana wake. Kwa hivyo haujapoteza nafasi. Kama umekuwa na nafasi leo kusikiza ujumbe huu, basi ni siku yako. This is the day Bwana ameiandaa, so that wewe sasa ni kupiga magoti chini na mke wako, piga magoti chini na watoto wako, aanza kumulilia Mungu, mwambie Bwana, mahali tumekosea. Mwingine anasema ya kwamba mimi siwezi kumaliza sentensi mbili kabla sijakosana na mke wangu. Kwa hivyo kwa nyumba kila siku ni ugomvi, ni ugomvi, ni ugomvi. Ninaomba ya kwamba leo Bwana uingililie kati yetu, ili mimi na mke wangu tunaelewana. Tukikaa chini tukizungumza tunaelewana. Tukianza mambo ya kuelekeza nyumba yetu kwa mipango fulani inakamilika. Na wakati unamulilia Mungu, Mungu anasema katika Jeremiah 33 verse number 3, anasema, call upon me and I shall hear from heaven and I shall come down and show you great and unsearchable things that you did not know. Kwa hivyo kuna mambo makubwa Mungu anataka kufanya. Anangojea tu wewe na mimi tupige magoti chini, tumulilie Mungu na Mungu aingililie kati ya mambo ya ndoa yako, kati ya watoto wako. Watu wanalia ya kwamba watoto wamepotea, watoto wamepotelea kwa madawa ya kulevya, watoto wamepotelea katika chang'aa, katika pombe and alcohol and drug abuse. Hayo yote Mungu anajua na ako tayari wewe kuinua kinywa chako na kumulilia Mungu. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, anashuka na anakutendea mambo makubwa. Kwa hivyo tutakuja kumalizia na mambo ya uponyaji, how we can come out of hii mambo ya kuasi na turudie Mungu na Mungu apate kuturejesha tena katika mapenzi yake. Mungu ako tayari. Don't kate tamaa, usikate tamaa, ndoa yako itasimama. Usikate tamaa, watoto wako watasimama. Usikate tamaa, hata kama ulikuwa umepoteza kazi, usikate tamaa. Mungu amekupa another chance. Hivi leo Mungu amekupa another chance. Usiulize maswali mengi, Mungu ako wapi? Mungu yuko, anataka wewe tu upige magoti yako chini, umgeukie, na ataweza kukushika mkono na akuinue juu. Kwa hivyo sasa nataka tuombe. Mungu wetu Baba, wewe uliumba mbingu na nchi, ukaumba sisi kwa sura na kwa mfano wako. Leo hii tumesoma neno hili, na neno hili tumegundua ya kwamba we have been running away from you, na tumeenda mbali sana, lakini Mungu uliye hai, tumegundua mahali tunaenda ni kinyume na mapenzi yako. Leo hii Bwana, Kwa neema yako tunarejea kwako, utusamee makosa yetu yote, utuoshe na damu ya Yesu Kristo. Osha ndoa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapopiga magoti chini wakikulilia, usikie kule juu mbinguni, e Baba, na ushuke uwahudumie. Hudumia jamii zao, hudumia watoto wao, hudumia kazi zao, hudumia kila sehemu wanaowekelea mikono yao, wapate kujua Mungu wewe yuko. You are alive today and you are intervening in their affairs in the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Neema yako inawatosha. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwa hivyo nawashukuru watazamaji wote, thank you so much, wale ambao mmetutumia messages, wale ambao tumeomba nao kwa simu, wale ambao wamenifikia in person na tukaongea na hao. I hope Mungu anaendelea kuwainua na kuwafanikisha katika kila sehemu vile tuliongea, na unafuata hayo maagizo vile tulikubaliana. Na watu kutoka Mount Elgon, thank you so much. Watu kutoka Malaba, thank you so much. Kutoka Sangalo, Vihiga, thank you kwa ujumbe wenu. Na pia tunaomba Bungoma, thank you so much. Hata wale wengine walikuwa wamekuja juzi, may God bless you so much. Na tunaomba hivi ya kwamba let us know unatusikiza kutoka wapi. It gives us the coverage tuone ya kwamba ni wapi hatujafikia na tuanze kufanya bidii, kwa sababu mafundisho haya yamesaidia wengi. Na we pia usibaki nyuma, tell others wapate kutune in Number One TV na wapate kujua kuna mambo mazuri yatakayowajenga na wakamilike katika utimilifu wa mapenzi yake Bwana. Kwa hivyo may God bless you, na kama umeguzwa, kuna namba hapo chini ambayo unaweza kutuma your donation to that number na itaweza kutusaidia kufikia wengine. So may God bless you until we meet again. Thank you.